Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji, ninakukaribisha kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu, uchambuzi ambao unakuwa ukijumuisha kurasa mbalimbali. Utakuwepo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo na habari za kitaifa. Anakuletea uchambuzi huu ni Isaac Murucha Ashibei na saidiwa mitambo naye Merci Mbelechi. Msikilizaji, kwa utulivu na kualika uambatane nami mwanzo hadi tamati. Na kwenye ukurasa wa habari muhimu ninampisha Omari Makelele Ozile.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe. Leo katika habari muhimu tuanzie katika mji wa Baraka, kata la Mwandiga tatu, ni kwamba hata wazalendo pia wanawajibika kufanya kazi za maendeleo. Ndiyo sababu mimi pia najumuika kwenye kazi mbalimbali na raia wa Mwandiga ya tatu. Ndivyo amesema Kamanda Kipamparira wa kundi la MPLC bar FPLC yake Jemedari Rene Itongwa katika kata la Mwandiga ya tatu mjini Baraka. Na kule katika kisanga cha Ubwari ni kwamba shirika la raia Fox Vive tawi la Ubwari Groupment iliyoko kwenye sekta ya Mutambala tarafani Fizi limelalamikia kuhusu hali ya mazingira na kiafya ambayo inaonekana kuzorota siku kwa siku kwenye eneo hilo. Isaac Mulucha Ashbe, ni hayo ndiyo ambayo nilikuwa naandalia wasikilizaji katika ukurasa wa habari muhimu.
Asante sana Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, na sasa tujikite katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Uongozi wa kata la Mwandiga ya tatu umeomba kwa shirika la Regideso mjini Baraka kuwaongezea mabomba kwenye kata hilo, kwani raia wanasumbuka sana na kupata maji masafi wakati ugonjwa wa kipindupindu umelipuka katika kata hilo la Mwandiga ya tatu kwa ukosefu wa maji masafi. Katika mazungumzo na redio yako, kiongozi makamu wa Mwandiga ya tatu Bwana Bombe Mwenebato amesema kuwa raia ya Mwandiga ya tatu wanatumia maji ya viziwa na hiyo inapelekea watu wengi kupatwa na ugonjwa wa kipindupindu. Huyo ameomba Regideso kuwajia na msaada kwa uharaka.
Mimi nimekuja kwa sababu lalamiko ya maji zaidi ndio nimekuja. Maji naomba kwa sababu kule kwetu kuko tatizo ya maji. Maji Tearfund tumeshukuru imetupatia msaada wa maji. Imejenga fontaine moja kule, lakini iko na usumbufu sana kwa sababu mto fontaine moja hawezi saidia population ambayo iko na 16,500 personnes, na hiyo maji ni hairizishi population, na tena iko na matatizo fulani fulani hivi hivi. Tuisha kwa kwanza hata na siku 4 5 hatukunywe maji kwa sababu ya matatizo hiyo maji. Sasa ndio tunaomba viongozi ambao wanahusika na maji watusaidize nyingine maji, watusaidize kwa sababu maji zidi kusaidiza watu, kwa sababu watu ni maji. Kama maji hakuna, yani watu hawezi ishi. Viongozi Regideso itusegonde maji kule Mwandiga tatu, itusaidie zingine robine ya maji safi. Hivi watu wanategemea visiwa na Tanganyika, watu wanatumia Tanganyika na visiwa. Sasa hivyo vinazidi magonjwa ya kipindupindu katika kijiji chetu cha Mwandiga ya watatu. Sasa hicho kipindupindu ambacho kinaweza saidiza watu kipindupindu kizidi ni maji, waongeze maji katika kijiji chetu. Bo matatizo ya Tearfund, aisa ile fontaine ambayo ya Tearfund ambayo imeenda kuwekeza pale katika kijiji chetu cha Mwandiga ni sababu maji robine zao ni kidogo, na ile fontaine haina uwezo ya kuridhisha watu wote wa kijiji ya katika kijiji chetu cha Mwandiga tatu. Ndio maana sisi tunaomba Regideso itusaidie iongeze maji ambayo iko katika kile kijiji cha Kimanga ambayo ilienda kutia Kimanga, imetia Katanga. Sasa tunaomba Regideso itusaidie sisi kama viongozi wa Mwandiga wa tatu, Tunaomba Regideso itusaidie mafontaine izidi, yani marobine izidi kuwa katika kijiji chetu, hata kila mtaa aiza kila aveni mkuu hata robine mbili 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 itasaidiza wenye kijiji kuepuka na ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu twende wale ambao wanauguza magonjwa ya kipindupindu utaona wengi sana ni watu wa kijiji ya Mwandiga ya tatu. Kumbe tunaomba maji ndio inapungusha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa sasa robine Mwandiga yote ya tatu iko na robine tano. Kweli zile robine tano zinaweza rizisha watu 16,500? Haiwezi rizisha. Ndio maana sisi tunaomba viongozi ambao wanasimamia maji wazidi kuongeza zingine robine.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, hata wazalendo pia wanawajibika kufanya kazi za maendeleo. Ndiyo sababu mimi pia najumuika kwenye kazi mbalimbali na raia wa Mwandiga ya tatu. Ndiyo amesema Kamanda Kipamparira wa kundi la MPLC Bar FPLC ya Kijemadari Rene Itongwa katika kata la Mwandiga ya tatu mjini Baraka. Kwenye mazungumzo na Radio Kivu, kiongozi huyo amesema kuwa watakuwa bega kwa bega na raia wa Mwandiga ya tatu kwa ajili ya maendeleo na pia kulinda raia na mali yake. Kamanda Kipamparira amezungumza kunako microphone ya mwenzetu Omari Makelele Ozila.
Asante sana, ni wajibu wangu kufanya hivyo kwa sababu inatakiwa tufunze watu kila kitu, na inatakiwa tunakomboa nchi yetu na tunatia maendeleo katika nchi yetu, na inatakiwa tukosowe kosowe vimoja vitu fulani fulani na kujitolea kwa hali na mali. Ni kwa kweli hapa kwetu Mwandiga, ninaita kwetu kwa sababu udongo wote wa tarafa la Fizi ni kwetu na tuna haki ya kufanya kila kitu. Mwandiga ni mahali ambapo mifereji mifereji ni ya mingi sana, na wakati nilipofika hapa nilikaa chini pamoja na wanajeshi wetu wa MPLC bar FPLC hapa kwetu kwa Etat Major General Mwandiga ya commandement sous secteur, tukaona ni vema ya kwamba na sisi pia tujumuike ili kwa kufanya maendeleo kidogo kidogo kwa ajili ya raia yetu ijisikie ya kwamba tunawasaidia kwa ulinzi pamoja na maendeleo pia. Tukachukua mawazo kusema ya kwamba hatuna uwezo wa kuuza masima, hatuna uwezo wa kuuza mambao na vinginevyo, ila tukashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na watu wa kijiji wakasema ya kwamba tuwe tunakata miti ili ile miti ikuwe inatusaidia kwa kutengeneza vilalo kidogo kidogo, na moja kwa moja tukachangia kwa kufanya hivyo pamoja na jeshi lote. Jeshi likajitoa kuanza kufanya vilalo, na mimi nikawa kama vile msindikizi wao, na tukaanza kujiuzia misumari. Lakini wakati raia ilipoona maendeleo inakuja pamoja na watu wa vijiji, na wao pia wakaanza kutuchangia na kutuzia misumari kusudi ile mifereji mifereji raia isikuwe na usumbufu. Bo chenye mimi ninaweza kuzungumza, niko hapa kwa ajili ya usalama wa raia. Kila mtu ariziki ya kwamba tuko katika usalama, ijapokuwa katika mapambano ya vita ya siasa, lakini kwa ule muda ambapo hatujavamiwa, inastahili kwanza wa raia wetu kupitia mouvement wa Lieutenant General Rene Itongwa, hususan hapa Mwandiga, wajisikia kwamba wako huru na mzee wetu hana ubaguzi au chama chetu hakina ubaguzi na mtu wowote ule.
Nam, tunafungua ukurasa wa habari za michezo na muona Sudi wa Sudi Valence akiwa tayari. Sudi, karibu.
Ndiyo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, leo kunako ukurasa wa habari za michezo, acha tuanze na hizi habari za hapa katika mji wa Baraka ambako mechi moja iliweza kupigwa majira ya saa 9 kamili za jioni kunako uwanja wa Lumumba kati ya klabu ya FC Ra dhidi ya klabu ya FC Betreze ambako mechi hiyo iliweza kuchezwa dakika 30. Klabu ya FC Betreze waliweza kusalimu amri kwa kuweza kutandikwa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya FC Ra, ikiwa ni bao safi la mshambuliaji wa klabu hiyo ya FC Ra ambaye ni Christophe Boikia ambaye aliweza kufanya kazi nzuri kwa kuandikia klabu yake ya FC Ra bao la pili. Hapo katika nchi jirani ya Burundi ni kwamba ligi kabambi hapo katika nchi ya Burundi maarufu Primus League iliweza kutamatika siku ya Jumapili ya wiki tunayo. Siku kwanza ya Jumamosi, klabu ya Garas Express FC waliweza kutandikwa mabao 3-0 dhidi ya klabu ya FC Flambeau du Centre, Huku klabu ya Dynamic kuweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Muzinga FC. Olympique Star siku ya Jumapili aliweza kuwatandika Vision bao 1-0. Musongati wakatoka sare kuto kufungana dhidi ya Vitalo. Hokinzo waliweza kuibuka na ushindi bao 2-0 dhidi ya Interstar. Kayanza United waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Bumamuru. Na mechi ya Aigle Noir dhidi ya klabu ya Messager Ngozi ni kwamba klabu ya Aigle Noir waliweza kuonyesha mvua 4-1 klabu hiyo ya Messager Ngozi. Hapo katika nchi ya Uingereza ni kwamba mechi ambayo iliweza kupigwa majira ya saa 9 kamili za jioni kati ya klabu ya Liverpool dhidi ya Burnley iliweza kutamatika kwa ushindi wa Liverpool ambao iliweza kuwafunga kwa taabu sana klabu hiyo ya Burnley bao 1-0. Na katika habari za michezo ni kwamba klabu ya Everton the Toffees wana matumaini ya kumsajili winga wa timu ya taifa ya Uingereza Jack Grealish kutoka katika klabu ya Manchester City kwa dau la chini ya pauni milioni 50 walizokubaliana kama sehemu ya mkataba wa mkopo wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30. Klabu ya Manchester United pia ni moja ya klabu zinazofikiria kumnunua kiungo wakati wa klabu ya Crystal Palace Adam Wharton wakati wa dirisha la usajili la mwezi Januari, huku klabu ya Liverpool pamoja na Chelsea the Blues pia wakimtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 21. Klabu ya Chelsea the Blues ilijaribu kumsajili winga wa timu ya taifa ya Ghana Mohamed Kudus mwenye umri wa miaka 25 kabla ya kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur msimu wa joto, lakini klabu hiyo ya The Blues haikuweza kuwashawishi wagonga nyundo wapo nchini Uingereza ambao ni West Ham kukubali dili la mchezaji huyo. Aliweza kuzungumza hivyo mwandishi bora wa michezo huko nchini Italia ambaye si mwingine bali ni Fabrizio Romano. Afisa mkuu wa soka wa klabu ya Nottingham Forest yapo nchini Uingereza Ross Wilson inasemekana kuwa anataka kuachana na klabu hiyo ya Nottingham Forest na kuwa mkurugenzi wa tatu wa klabu ya Newcastle katika kipindi cha miaka 3. Klabu ya Arsenal Gunners hapo nchini Uingereza imempa beki wa timu ya taifa ya Ufaransa William Saliba nyongeza ya kandarasi ya miaka 5 huku ikiendelea kujadiliana na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye mkataba wake wa sasa unakamilika mwaka 2027. Klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania wanafuatilia hali ya beki huyo. Wakati klabu ya Liverpool ina imani kuwa inaongoza katika mbio za kumsajili beki wa timu ya taifa ya Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 msimu ujao wa kiangazi, wakati mkataba wa beki huyo wa Crystal Palace utakapokamilika, na wanaandaa dau la pauni milioni 87 ili kumnasa winga wa klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani na timu ya taifa ya Ufaransa Michael Olise mwenye umri wa miaka 23. Na mwishowe ni kwamba baada ya sare ya bila kufungana walioipata klabu ya Everton the Toffees dhidi ya klabu ya Aston Villa siku ya Jumamosi, hatimaye klabu ya Aston Villa wanatimiza michezo 4 msimu huu bila kufunga bao lolote. Klabu hiyo ya Aston Villa sasa wamekamilisha siku 120 bila kufunga goli lolote kunako ligi kuu kabambe hapo nchini Uingereza ambayo ni Premier League. Naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Na msikilizaji, endapo ndo unaenda kutufuatilia, unasikiliza redio ya kijamii Kivu, na huu ni muda mzuri wa uchambuzi wa habari. Tunakutangazia mubashara kutoka jiji la Baraka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mawimbi yayo unayasikia kunako masafa ya FM kwenye mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Shirika la raia Force Vive tawi la Ubwari groupment iliyoko kwenye sekta ya Mutambala tarafani Fizi limelalamikia kuhusu hali ya mazingira na ya kiafya ambayo inaonekana kuzorota siku kwa siku kwenye eneo hilo. Bwana Tumainia Oswald ni coordinator wa shirika la raia Force Vive pa Ubwari, ametahadharisha kuhusu uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji wa miti kiholela na ambao unakuwa na vinyume vingi kwa wakaaji wa Ubwari.
Kungambo ya mazingira, presqu'île yetu ya Ubwari vraiment inaharibika kwa sababu ya ruhusa ambayo watu wanapewa ruhusa kukata miti hovyo mu entité ambayo ilikataliwa na serikali na wakuu viongozi kwa kishirikiano tu kwa pamoja na société civile nayo ilikuwa pale kijumuika pamoja kuhusiana na ile forêt Numbi. Ilikuwa ni presqu'île ya Ubwari, ilikataliwa ile presqu'île, hairuhusiwi kukata muti na Kwa sababu ya masikio kuwa nguvu ya watu ambao wanatuongoza kama vile ba environneur na wakuu viongozi ambao wanaruhusu ile mabêtises, watu banakata makala ovyo, miti na katika ovyo, bakukata mambao ovyo, rushwa mingi sana, mataxes mingi sana banaleta juu ya kuappuyer bale watu baendelee kukata miti. Vraiment ile inatuletea madhara ya kabambi sana mu presqu'île yetu ya Ubwari. Madhara ya kwanza inakuwa ni mafuriko. Mvua inaponyesha kunakosa miti ya protection ya kuzuia ile mai wakati na poromoka, ile maji wakati na poromoka, ile kutanisha déjà miti yote ilishakatiwa, maporomoko inakuwa ya mingi sana, majiwe inashuka, mvula inashuka mingi sana na kuleta madhara. Maji yenyewe inapoteza nguvu yake, haina ladha yake. Unajua miti ni kinga bora, inasaidia kwa kuleta baridi ya maji mazuri na pia ile inatupatia hali ya hewa mzuri mu entité yetu. Mais vraiment tout presque Ubwari inakuwa comme désert. Hali ya hewa ya Ubwari inakuwa kama vile désert. Vraiment watu wa Ubwari tunalia sana, tunalia sana kabisa. Ubwari leo hatuna rutuba tena. Ubwari zamani tulikuwa na rutuba, mtu alikuwa anavuna mahindi kwa wingi, muogo kwa wingi, lakini leo batu presque bote banaanza kukimbia, banaenda Nganja kufatana na hali ya hewa gisi inaharibika. Unakuwa unapanda mumea hautaleta mazao mazuri. Unajua muti unasaidia katika udongo, udongo tena hauna rutuba yake, inakuwa kama vile jangwa, hakuna miti tena ya kujenga tena chini ya udongo.
Kiongozi huyo wa shirika la raia amewaomba viongozi wa serikali kupiganisha ukatwaji huo wa miti, huku akiahidi kuwa serikali isiposhughulika raia watachukua hatua za kikatiba ili kutokomeza hali hiyo yenye kuhatarisha mazingira. Tumainia Oswald amerejea mara tena.
Mimi kama vile mwakilishi wa sauti ya raia wote wa presqu'île ya Ubwari, ninakwenda kuomba wakuu viongozi, ba administrateur, ba chef de secteur, ba environneur na wakuu wote ambao wanasimamia entité yetu, ba chef de groupement, ba chef de village, paske kwa sababu wao ndio viongozi wenyewe wanasimamia ile mambo, na hakuna mtu mwenyewe anaweza kukata mti bila ruhusa yao. Wote ambao tunawapokea kule wanasema wanaruhusiwa na hao viongozi. Kwa hiyo tunaomba kusema kwamba tangia leo sisi tunasema kama vile shirika la raia hatutaki tena maeneo yetu kubuguziwa, kukatwa miti ovyo, na ikiwa hiyo haitachukuliwa kufikia wakati wake wa mwafaka, sisi kama vile shirika la raia tutachukua jukumu kama vile kwa jumla ya wananchi wote wanaopatikana katika presqu'île ya Ubwari, tutajua gisi gani ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba, hatutaki tena, tangia leo hatuhitaji tena, kwa sababu imehakikishwa mbele ya serikali, imehakikishwa mbele ya viongozi wote, wanajua ile habari.
Kwa kumalizia, shirika la raia Force Vive tawi la Ubwari limetoa malalamiko kuhusu ugonjwa wa kipindupindu na kuwataka viongozi kuimarisha huduma za kiafya maeneo hayo.
Kwa sasa hivi mkisanga cha Ubwari vraiment tunavamiwa na hali ya kipindupindu, vraiment inatuvamia, tunaona déjà cas zinaongezeka kufatana na ngambo ya kipindupindu. Tungeliomba vraiment wakuu viongozi wanaohusika na mambo ya afya waendelee kutupigania kwa kutushughulikia kwa madawa mu ma centre de santé zetu tuko tunapata madifficultés ya kabambi, unakutanisha Ubwari Est kule tunasumbuliwa vraiment sana, ile maserumu kufika kule iko nafika nyuma sana, unakutanisha marisques zinakuwa za mingi sana, watu wanakuwa wanakimbilia mamoyens de transport za shida. Hatuna mamoyens de transport za kutufikisha muville ya Baraka kusudi kupata matunzo ambayo iko sahihi. Vraiment tungeliomba viongozi watusaidie sana vraiment kutupigania kwa ile magonjwa ya surua, magonjwa ya kipindupindu, watusaidie kabisa. Kama vile sauti ya raia tunaenda kulia mbele ya viongozi.
Na kwenye habari ya kitaifa, visa vya ugonjwa wa Ebola vimeripotiwa mara tena katika mkoa wa Kasai ambako mpaka sasa vimefikia visa 36. Ripoti hii ilitolewa na serikali kupitia kikao cha 58 cha baraza la mawaziri. Safari ya Limasidile anatuambia habari hii kwa kina na makito.
Naam. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na janga lake la 16 la ugonjwa wa virusi vya Ebola. Kulingana na viongozi wa afya wa DRC, shida iliyotambuliwa ni ile ya Zaire na janga hilo linaathiri mtaa wa afya wa Bulape katika mkoa wa Kasai katikati mwa DRC. Akihutubia kuhusu hali ya ugonjwa katika mkutano wa 58 wa baraza la mawaziri, serikali iliarifiwa juu ya kuongezeka kwa idadi ya kesi mpya za tuma kutoka 28 hadi 36, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22.2. Kwa niaba ya waziri wa afya wa umma, usafi na mstari wa jamii ambaye yuko safarini, waziri wa nchi, waziri wa mafunzo ya ufundi aliwasilisha alama za hali ya ugonjwa kote nchini kuhusu janga la 16 la ugonjwa wa virusi vya Ebola ambao unaathiri pakubwa katika mkoa wa Kasai. Alisema kuwa mtaa wa afya Bulape ndio kitovu Ikilinganishwa na wiki iliyopita, ongezeko la idadi ya kesi mpya zilizoorozeshwa kutoka 28 hadi 36, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22.2, iliripoti ripoti ya mkutano uliofanyika Ijumaa Septemba 13. Kuhusu janga la kipindupindu, ripoti ya mkutano iliyosomwa na Auguste Kibasa Maliba, waziri anayesimamia uchumi wa dijitali, inasema mwenendo katika juma 35 ya janga ikilinganishwa na wiki iliyopita ni alama ya kupungua kwa idadi ya kesi mpya. Kushuka huku pia kumezingatiwa kwa wiki 5 kwa janga la Mpox. Kulingana na magonjwa haya matatu, hatua za majibu za sasa ziliwasilishwa na mapendekezo yalitolewa kwa serikali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Afrika ya Kati, ina historia ndefu na Ebola tangu mwaka 1976. Mlipuko wa mwisho ni wa 16 nchini na wa 7 katika mkoa wa Kasai, lakini hili ni janga la kwanza huko Kasai kwa miaka 18. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, tarehe za mwisho ni 2017. Inatokea katika muktadha tata wa magonjwa na kibinadamu. DRC inakabiliwa na milipuko mingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Mpox, kipindupindu na ugonjwa wa surua. Kufuatia kutangazwa kwa janga la ugonjwa wa virusi vya Ebola katika mkoa wa Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shirika la Afya Duniani WHO linazingatia juhudi zake za kuunga mkono serikali katika kuimarisha hatua za kuzuia kuenea kwa virusi haraka iwezekanavyo. Mara tu athari ilipotangazwa kuhusu janga hilo, Shirika la Afya Duniani lilihamasisha wataalamu ambao walijiunga na timu ya juu ya wadau wa kwanza kutoka Wizara ya Afya walipelekwa katika maeneo ya afya ya Bulape na Mweka katika mkoa wa Kasai. Shirika la Afya Duniani pia liliwasilisha tani 2 za vifaa vya matibabu vya dharura na wakati wa kupelekwa kwa timu ya hali ya juu. Kwa kuongezea, ndani ya masaa 48 ya tamko la janga mnamo Septemba 4, 2025, Shirika la Afya Duniani WHO pia ilituma tani 12 za vifaa kwa udhibiti wa janga hilo pamoja na vifaa vya kinga binafsi, vifaa vya kutengwa kwa magonjwa na vile vile maji, usafi wa mazingira na vifaa vya usafi kusaidia utunzaji wa kliniki na kulinda wataalamu wa afya kwenye mstari wa mbele. Ni hayo ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa.
Ni hadi hapo ndipo ninatua nanga kunako uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Mimi ni Isaac Murucha Ashibe niliyekuletea uchambuzi huu wa habari. Upande wa pili ulishikiliwa naye Merci Mbileti. Msikilizaji, ninakushukuru sana na kukuomba tu tuambatane mida hapo ya saa 11 jioni, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na kuwaga nikisema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.